Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya CAF Champions League, na si ushiriki tu, ni ushiriki wa
Yeah.
Kwa kushindana.
kufikia daraja la juu, si ndio?
Yeah. Shindana.
Yeah.
Ushindani sasa.
Shindana.
Wydad sijui
Pamoja na kufu
na mchezaji wa ligi kuu ya Tanzania akienda moja kwa moja Al Ahly, hakujawahi kufanyika uhamisho wa top player kwenda Al Ahly.
Wa namna hiyo
Unajua wale ni Real Madrid wale. Wale ni Real Madrid wa Afrika.
wa Afrika wale.
Yani ni timu hao wengine sawa tunawasema sana Esperance, Wydad, sijui Mazembe na lakini wale ni wakubwa sana. Kuona mchezaji anatoka hapa kwenda kule moja kwa moja ni raha ya aina yake, lakini tunajua kwamba ameenda kwa sababu ya performance kubwa ya michuano ya Afrika kuliko ligi, kwa sababu kwenye ligi wasingemuona hapa. Hawana muda huo. Wana timu nyingi ambazo wanakutana nazo ambazo wanaweza wakascout wachezaji.
Ndio. Yes.
Hawahitaji kuja hapa wachimbe mechi ya Simba na Namungo. Wao wanahitaji kuangalia michuano ya Afrika katika timu wanazocheza nazo au mechi nyingine baina, labda wataangalia Wydad na Raja, sijui Wydad na Mazembe, watamchukua mchezaji wanaomtaka. Good news kwa ligi yetu
Kwa hiyo ni wazi kwamba haya ni matunda ya ushiriki wa Simba katika michuano ya CAF Champions League,
wa Simba
Yeah.
na si ushiriki tu, ni ushiriki wa kufikia daraja la juu,
kwa kushindana.
Yeah.
si ndio?
Shindana.
Yeah.
Ushindani sasa.
Shindana.
Kuna funzo ambalo wachezaji wetu inabidi walipate hapa
Yeah, ni kweli.
kubwa, tena sio kidogo.
Ni kubwa kweli, sio kidogo. Quality, kujituma zaidi, lakini pia sio hivyo tu Mkule, hata na management yako ina play part kubwa sana. Kama hata management yako imelala ni ngumu. Miquissone hata management yake ingekuwa imelala, sawa, Al Ahly wamemuona, lakini kuna watu pia ambao wanaanzisha yale mazungumzo jinsi gani wanavyo
Yes, wamesimama, yes.
Na ndio maana yeye jana ameposti wakala wake jana.
negotiate. Yeah. Kwa hiyo sio tu talent yako peke yako.
Sema thanks my agent. Yeah.
Unajua mchezaji ni kama taasisi.
Yes.
It's a full package yani. Nani anayekusimamia? Wewe kazi yako ni kuvaa socks, viatu, jezi na kwenda uwanja wa mazoezi na kuperform kwenye mechi. Hayo mambo mengine kuna watu ambao wanakuwa wanasimamia mambo ya mikataba, mambo ya kiuchumi, kuna watu wanaosimamia. Kwa ambao watakuwa wanakuambia bwana, kuna ofa A, B na C, hii hapa. Hii ofa unaionaje? Na watakuelezea kabisa, kwa sababu ofa yoyote lazima ije imegawanyika sehemu mbili.
Lakini Ambangile,
Kuna ofa ya kimichezo na kiuchumi.
kabla ya management vile vile unapaswa kuishukuru sana Simba Sports kwa kutengeneza timu ya ushindani ambayo imemzunguka.
Imemzunguka yeye, yes.
Yeah, of course, yeah, hapo kwenye Simba tulitaja. Mimi nimesema ile person mwenyewe kwa sababu hata kwa mfano wachezaji wangapi labda wamepita Simba ambao ni hawana management nzuri na Simba imefanya vizuri na bado wameozea tu hapo hapo.
Imemzunguka yeye.
Kwa hiyo inawezekana pia Simba wametengeneza platform nzuri ya ushindani. Wanapambana vizuri na sio mara ya kwanza hii kwa Simba kufanya hivi. Kwa kufanya vizuri kwa Champions League wameshafanya mara nyingi tu, lakini wangapi ambao wanaweza kupata fursa kama hiyo? Kwa hiyo ukiacha kwamba Simba wamekutengenezea platform nzuri na wanapambana vizuri, wewe pia kama una watu ambao ni clever nyuma yako, huwezi kupata hizi deals kubwa sana za namna hii.
Clever nyuma.
Job, wewe unasimamia baadhi ya wachezaji na kuna habari za chini kwamba Al Ahly walishatoa listi ya wachezaji wao ambao watashiriki michuano ya kimataifa na timu hiyo, lakini hapo hapo pamoja na Luis Miquissone ametambulishwa kujiunga na mafarao wa Al Ahly, kumekuwa na taarifa kwamba huenda akatolewa kwa mkopo. Swali ni kwamba kwa thamani ya Luis Miquissone inavyoelezwa na bei ambayo wamenunuliwa, kuna possibility yoyote ya kumtoa kwa mkopo?
Mara nyingi vitu vinatokana na situation ikoje. Unajua, dau alilosajiliwa mchezaji haidetermine kila kitu. Situation imekaaje kwa wakati huo. Kwa hiyo inawezekana labda Al Ahly wako katika situation ambayo inawaforce wao kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu cha msingi walichoona kwanza ni kusecure the signing of a player, kumsajili kwanza mchezaji mwenyewe. Alafu then ndo tunaangalia tunaisort vipi hiyo situation kwa namna ambavyo imekaa. Kwa kama situation itawalazimu kufanya hivyo, sawa, then wanaweza kufanya hivyo. Lakini kusema kwamba dau alilosajilia linaweza likaamua kama huyu atoke kwa mkopo au asitoke, haiwezekani.
Mtu anaweza kusema bwana, pesa kubwa yote mchezaji tumegharimia kiasi hiki, alafu utamtoa aende tena kwa mkopo.
Wanaweza kumtumia kama anacheza kwenye ligi.
Kwanza Mkule, majina kwenye Champions League yanatakiwa yawe 40.
Yes.
Yale majina uliyoyaona yako 33.
Yeah.
Kuna nafasi ya wachezaji 7.
Sawa.
Hiyo A, B, Kule ligi ilikuwa haijaisha.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo dirisha lao la usajili lilikuwa bado.
Ilikuwa bado halijafunguliwa.
Kuna wachezaji ambao umeona pale 33.
Yes.
Kuna majina ambayo pia yanatajwa yanaondoka.
Wataachwa.
Hiyo B C sio tu Miquissone, usajili wao wa wachezaji wote watatu hakuna hata mmoja kwenye ile.
Bado.
Kuna Karim Fuad ambaye ni beki huyo wa pembeni,
Town.
Yeah.
alafu kuna Percy Tau, kuna Louis Miquissone. Hao wote majina yao bado hayako pale. Kwa hiyo ile pale yale majina Al Ahly walipeleka kwa sababu walikuwa wanakimbizana pia na deadline ya CAF. Lakini pia
Na si ajabu pia isiishie kwenye hao usajili wa wachezaji watatu. Labda endelea.
wanaweza pia wakasajili wengine kwa sababu kuna wengine pale watauzwa. Na taarifa za Aliou Dieng takriban bilioni kama 12 za Tanzania kwenda Galatasaray. Kuna uwezekano Ajay akaondoka, Walter Bwalya pia sikana akapigwa bei. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo pale zitakuwa clear. Mchezaji ambaye pia yuko mguu ndani mguu nje, inawezekana akabaki au akaondoka ni Salah Hussein. Inawezekana pia naye akaondoka. Kwa hiyo licha ya kwamba ni mtu ni Misri, lakini pia naye anaweza kuondoka.
Messi.
Kwa hiyo kuna wengi ambao wanaweza wakaondoka na wengine wanaweza wakabaki. Kwa hiyo ita clear nafasi kwa hao wachezaji wengine wapi. Sio tu hao watatu. Maana Al Ahly hawajasema kwamba wamemaliza, inawezekana bado wakiendelea pia kusajili. Kwa hiyo wakiendelea kusajili wataangalia wachezaji zile nafasi za kimataifa, nani na nani ambao wanaondoka, nani wanaoingia na kutimiza yale majina 40, kwa sababu so far wamewasilisha majina 33.
Mimi nina swali kwa legendari hapa, kwa ufupi sana swali langu. Tuangalie Ambangile amezungumza vizuri sana kusema majina bado hayajajitosheleza ambayo yametumwa kule, lakini tukae hapa katika ile eneo la mkopo na kwa taarifa za vichochoroni huko mtaani, sisi tunalichukua alafu tunalitengenezea hapa kiprofessional zaidi. Miquissone kujiunga na Ahly na taarifa hizi za vichochoroni ambazo zinatanabaisha kwamba huenda akarejea Tanzania na Yanga inatajwa tajwa sana kumchukua kwa mkopo. Tuachane na Yanga, pengine Simba ama klabu yoyote, Azam ama vipi, atoke kule kurudi Tanzania, itakuwa amepiga hatua ama amerudi nyuma?
Kusema kweli kwa hapo tunaizungumzia klabu kwa sababu ndio ina mipango zaidi na mchezaji kuliko mchezaji mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Mchezaji angependa kucheza Al Ahly as soon as possible, haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Lakini sasa klabu inavyotaka kukutoa kwa mkopo, kwa uelewa wangu mimi, itakupeleka kwenye vile competitive, yani timu ambayo inacheza katika labda competitive league, timu ambayo ili yule mchezaji katika kiwango katika msimu huu anaokuwa kwenye kwa mkopo aperform katika top level, ili akirudi moja kwa moja awasaidie wao zaidi.
Kwa mkopo. Yes.
Ndio.
Kwa hiyo likely unaweza ukamchukua ukampeleka, huwezi ukampeleka Zamalek kwa sababu ni wapinzani wao kwenye ligi.
Rival.
Labda unaweza ukampeleka Raja, ukampeleka Algeria, katika eneo lile lile, kwanza azoee maisha ya North ya ukanda na vinginevyo.
Ukanda ule.
Sasa kitu kingine ni kwamba akinitishi ni kwamba sisi tunasema ile hela nyingi, kwa Al Ahly sio nyingi. Yani
Kwetu sisi tunaiona ni kubwa mno, lakini
watu wanaosema kwamba hawezi kutolewa kwa mkopo kwa sababu kachukuliwa dola 900,000, hiyo ya kwetu sisi. Wale watu wanachukua mchezaji dola milioni 3. Umeelewa? Kwa hiyo kwao kumtoa mkopo Miquissone inawezekana. Yaani hiyo hela tunaiona nyingi sisi.
Na.
Lakini vile vile Miquissone si kijana mwenye miaka 18. Mwenye miaka 18 ni yule ambaye unajua kwanza amewafunga, ana perform.
Ndio.
Mwenye miaka 18 unaweza kusema huyu hajakomaa komaa vizuri.
Yes.
Bwana George, nenda sehemu fulani kakomae zaidi pale.
Wewe nenda huko. Huyu ni mchezaji ambaye yuko tayari.
Yaani ambaye anakuja pale moja kwa moja kucheza.
Na direct ukiangalia anaingia moja kwa moja kwenye squad.
At the age of
Si ndio?
Kuingia kwenye
24, yani sio lazima.
Kwenye squad yao.
squad anaingia, sema first 11.
First squad anaingia ile first 11 sio lazima moja kwa moja.
Kwenye first 11 ndio ambacho nilikuwa namaanisha.
Kwa sababu first 11 unajua ni kwa sababu
First 11 sio lazima moja kwa moja. Tumemzoea sana huku kwetu sisi na hatuangalii nafasi yake huku anacheza wakina nani.
tumemzoea, lakini kuna El Shaati, mmoja wa mawinga bora kabisa barani Afrika. Then kuna Taha Mohamed ambaye alicheza pia mpaka mashindano ya Olympic yaliyoisha, mmoja wa winga mzuri sana. Kuna nafasi ambayo hiyo Al Ahly untouchable, yani hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa. Afsha yule untouchable, yani sio tu kwa Pitso peke yake, yani hata uongozi kule juu kule.
After, yes.
Mechi ya kwanza aliyokuja hapa kwa Mkapa, Pitso alimweka bench. Angalia kule backlash kilichokwenda kutana.
Alichoenda kufanya.
Baada ya kumrudisha yule mwamba, nafikiri alimaliza na magoli 6 na assist 5 kasikosei. Afsha ni mwamba, yani ukitaka playmaker wa kisasa ambaye yuko busy uwanjani muda wote, anaangalia spaces ziko wapi nyuma ya safu ya kiungo wa timu pinzani, wapi napoweza kupokea mpira na kucheza one touch football na kwenda tu.
Yes. Ni Afsha.
That's Afsha. Yuko busy muda wote, ana create nafasi, anafunga, anatengeneza idadi kubwa ya wachezaji sehemu nyingine, yani ku create overload.